Hilo linapingika. Unamjua yule kocha wa nanili Mamelodi Sundowns ana miaka 36.
Ehe.
Saido ana miaka 36. Mtu amesha qualify huku kuwa kocha, wewe bado una struggle.
Sasa bado anajitafuta.
Unajistruggle, watu wana miaka 36 ni makocha. Wewe bado unajistruggle tu, unajistruggle.
Lakini si anauwasha.
Una nanili pale. Nani Boko?
Eh.
Boko anawalogaga wenzake. Unaona anapata namba kila siku.
Ah, Lina.
Anapata namba kila siku Boko pale.
Wewe amekupa nani za ndani hizo?
Saido, yani kila kocha anayekuja lazima amkubali, wakati hana uchezaji wowote saizi. Ni wanawalo.
Sasa nasikia anakiwasha.
Anakiwasha saa ngapi wewe?
Wewe muone?
Umuoni? Umeshindwa kuona wachezaji na we.
Basi nitajia wachezaji wa Simba ambao unaona kabisa hawa kwa wanakiwasha.
Amna. Bado sana.
Kibu.
Kibu si nimeshakupa karakta yake, anakimbia anaangalia chini, akipata mpira tu sha, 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 sha. Anakimbia anaangalia chini, aangalia ampasie nani, yani matokeo yake ndo anapigwa hivi, anadondoka chini, mpira ameulalia.
Che Malone na Inonga.
Che Malone sasa, yule Che Malone siku moja wakamweka namba 6.
Ndio nakumbuka ile mechi. Na Ase kilikuwa.
Alivarangula, alikuwa haeleweki, anacheza namba 6, namba 4, namba haeleweki. Baki kwenye beki wako. Siku ile na nanili wamecheza na Wydad, kipa kapigwa tobo, Che Malone kapigwa tobo. So uniambie nini hapo? Utaniambia wewe.
Kwani ile goal process ndio watu matobo wote mawili aliingia au?
Alipita, lilianzia kwa beki likafuata kwa
We, mimi nikajua la kipa tu.
hamna, wote walipigwa tobo. Nenda kafanya review vizuri.
Inabidi nikafanya review kwa kweli.
Kafanya vizuri. Huyo sasa Inonga anapenda sifa, anachezaga na jukwaa. Jukwaa lisipomkubali leo likamshangilia, utashangaa na boronga, anawaambia au anaanza kuambia mashabiki wapige makofi, washangilie. Wakati sio kazi yake.
Clatous Chota Chama.
Wakati sio kazi yake, hiyo ni kazi ya mashabiki kushangilia kama wamependa au hawajapenda.
Chama la.
Chamba ni unamuona kwanza Benchika amekuja sasa hivi anamweka benchi, anatokea substitution.
Nasikia pia kocha Suna anakula na mkwaju anafukuzwa kwa sababu Chama hawezi kukaa benchi.
Kwa hiyo sasa unamuona uchezaji wake it means sio mzuri. That's why umemuona Benchika ambaye ameingia kwenye tuzo za kocha bora, amemuona Chama amweke chini. Sasa mimi ni nani nipinge? Ni mchezaji yule, sio mchezaji.
Wewe babu.
Ni babu tu pale amekuja kumalizia pensheni zake ili astaafu soka.
Kosa kwa Simba hujamuona yoyote ambaye unamkubali.
Hamna yoyote pale kabisa, mimi nakwambia yule.
Alina bana.
Sasa nitajie mwingine hapa.
Aishi Manula, golikipa ya Tanzania.
Aishi Manula maskini yule. Sasa hivi ni maututi. Kila mechi anayopewa lazima atoke na injury. Mpaka nashangaa sijui wamempiga msumari au sijui wamempiga misumari, maskini haonekani saizi. Alitoka majeraha. Wewe unatokaje majeraha? Inabidi umpe mechi ndogo ndogo alicover, afanye recovery nzuri. Mchezaji unaenda kumpanga mechi na Simba, unaenda kumpanga mechi na Yanga, unategemea mchezaji atoboe kweli? Hapana, tangia hiyo mechi sijamuona Manula. Kwa hiyo aendelee, augue pole, get well soon Manula. Nani tena?
Na waambie mashabiki wa Simba na Yanga chochote. Mashabiki wa Yanga na Simba waambie chochote.
Nimwambie. Sasa dadangu, mbona unanipa mtihani? Mashabiki wa Simba na wakubali sana. Kuna wengine wanasema ukweli, wakiboronga timu zao wanasema ukweli kwamba
Alafu nimekumbuka kitu. Mchome, shabiki wa Simba ambaye anasema kweli, leo kapewa dongo kwa Ahmed Ally kwamba anamvesha jezi na kusema kwamba yeye sio shabiki wa Simba.
amepewa dongo na Ahmed Ally kivipi?
Kwamba watu wanamvisha jezi na kusema kwamba yule sio shabiki wa Simba, yeye anaipondea Simba.
Sijui kwa kweli. Sijui, ila yule kuna wengine mimi siwaelewi elewi, unakuta ni Yanga lakini ni Simba lakini ana roho ya uyanga Yanga, hawaeleweki. Kwa hiyo mimi kila mtu nitamjaji kivyake. Yule Mchome mimi yani anapata wapi ujasiri kwanza wa kuvaa mpaka jezi ya Yanga mbele ya media?
Nani?
Mchome alivaa jezi ya Yanga akasema Yanga haijafungwa, mtu akamnunulia jezi akavaa.
Nani anavaa jezi ya Yanga?
Mimi huo ujasiri da siwezi kupata. Maybe naweza nikafanya interview kwenye matawi ya Simba kwa sababu sio, lakini kupata ujasiri wa kuvaa jezi ya Simba sijui ndugu yangu.
Kwanza kusema kwamba yule ni wa Yanga kweli.
Yule atakuwa ni Yanga kweli. Ni Yanga yule. Yule mwenzetu tu.
Sema basi.
Basi tu. Yani kama ukute yani anakale ka ubaba na mama, ukute mama yake anamwambia nenda Yanga, baba yake anamwambia ukienda Yanga mwanangu ni nikushenda. Kwa kiao nikisema ni nikushenda, yani it means yani nakukata wewe sio uzao wangu. Kwa hiyo ndio maana unakuta unakuta kuna nafsi mbili kwenye moyo wake.
Kihaya hicho. Ah, Umetisha sana.
Sawa. Continue to watch me, continue to follow Muhaya. Muhaya ninaongea Kiingereza.
Watu wanaongea Kiingereza.
Yes, it's our normal language, it's our language, my dear.
Mtazamaji wa Mashishi TV, tulikuwa na Linah, shabiki wa Young African. Tumezungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo, hususan katika timu yake Young African pamoja na wapinzani wake Simba Sports Club. Mimi ni Malaika Joseph, nyuma ya kamera ni Edgar. Usisahau sisi tunafungaji wa NasoTV kamera, tunakufungia sehemu yoyote, sehemu ya biashara, sehemu ya starehe, hata katika nyumba yako tunakufungia. Tupigie simu moja tu, basi tunakufuata kokote pale ulipo. Shukran sana.